Salamu alaikum warahmatuhu wabarakatuhu. Ni saa 4:30 kwa saa za Afrika Mashariki. Harith Othman Kusa Sanda na Hatib Ibn Mlugha, msemaji maalum wa Samahat Mufti Jumhuria, nikiwa hapa na ndugu zangu wa karibu kutoka Masaka. Mwarabu Mweusi kutoka Singida yuko hapa, ni rais huyu wa taasisi ya Mwarabu Mweusi Foundation, yuko hapa na kama kawaida tunaendelea kujoin na yeye. Kazi yake kama mnavyojua kujenga msikiti, kusaidia wafungwa na watu mbalimbali, wajane, wasiojiweza, watoto, wanafunzi, madrasa na kadhalika. Na amekutana na hawa akasema pia hapa pamoja na kuwa kaja kwenye hafla kubwa, lakini asiondoke hivi hivi mpaka aache athari fulani. Kwa kuwa huku sasa mimi nimehama sasa kutoka jijini Dar es Salaam Kondoa Dodoma, na niko hapa, ni lazima huku salamu ni maarufu sana, wenyewe unasema katika muda kama huu wasizotia, na unatakiwa ujue baadaye jibu nitakufundisha, lakini usijali, ni katika tu kueneza udugu wa kibinadamu na udugu wa Kiislamu na mahaba baina yetu ni kama hivi. Moja kwa moja nimwachie Alhaji ustazi wangu Mwarabu Mweusi, ni nini unataka kufanya na wazee hawa na ni nini ulichokiona baada ya kufika hapa, kwa mukhtasari na kwa ufupi sana?
Kwa jina naitwa Ali Saidi, lakini jina la taasisi ni rais wa taasisi ya Mwarabu Mweusi Foundation, inapatikana Tanzania, mkoa wa Singida mjini. Lakini pia baada ya kufika hapa kuangalia hili eneo, nikagundua pia kila sehemu kuna wazee. Kama huyu mzee nimesimama naye, huyu anafanana na babu yangu, huyu anafanana na baba yangu. Kwa hiyo lazima niwe na moyo wa huruma kwake, nijue mzee wangu yuko vipi na kuna jambo gani ambalo tunahitaji kulitatua. Lakini pia niko na dada yangu hapa, niko na mzee pia hapa, mtu mzima, niko na mtaalamu wa kuchoma chapati na mayai. Nia na mazumuni ya taasisi ya Mwarabu Foundation ni kusaidia watu na haichagui aina tabaka, Muislamu, Mkristo, mtoto mkubwa, mjane, wote ni kazi ya Mwarabu Mweusi Foundation, ni kuwajibika ipasavyo. Sasa nikiwa hapa maeneo haya, hawa ni wazee wangu. Kwa bahati mbaya sijaja na noti ndogo ndogo, nitatoa noti moja kubwa, nitawapatia wazee wangu hapa ili wachenji waweze kupata angalau hitaji wanalohitaji, hitaji dogo. Hii ni noti ya Uganda, inasomeka shilingi 50,000 ya Uganda. Kwa hiyo nitaiacha noti hii ili wazee wangu waweze kuwa nayo, waweze kuchenji. Lakini safari ya kusaidia haishii hapa. Tunaomba pia taasisi mbalimbali ziweze kushirikiana taasisi ya Mwarabu Mweusi Foundation kuweza kusaidia na kuwafikia walengwa moja kwa moja wenye kuwa na mahitaji.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu naitwa Madina binti Sulaimani, lakini tunashukuru sana sana kabisa. Tunaomba Mwenyezi Mungu awape baraka. Taasisi ya Mwarabu Foundation takukaribisha Masaka insha Allahu taala, si ndio? Bannange tusanyuse nnyo, mwebale twagala kubeera mikwano gyaffe, era tuli basiimu nnyo. Tusaba Allah abasasulemu obulungi ku duniya ne ku akhira. Tanzania ntakuja wote, Dodoma, Singida, wote ntakuja insha Allahu taala.
Singida, Mwarabu Mweusi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mashallah.